Salimia tena bosi tafadhali.
Nairudia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Hapo sawa. Takuchelewesha mshahara hapo.
Yeah, ni siku ambayo ina furaha kubwa sana. Fundi mitambo vipi tena? Masanja ongea naye.
Ni sehemu ya Church on Fire.
Seba ameongea mengi sana na ambayo engineer nisaidie basi sauti yangu ndogo. Ni kamera. Safari ya Church on Fire sasa hivi na karibu miaka 3. Historia fupi tu. Tena isingekuwa ni mchungaji ningekusumbua zaidi. Kwa bahati nzuri, kitu ambacho Lilian alikuwa anakifanya na Masanja katika shughuli zao nyingine, nilikuwa nakiona kwa ukubwa zaidi ya kile ambacho nakifanya. Nilikuwa natamani waje wajiunge na chombo chetu, tuitoe ile dhana yao pale ilipo, tuisogeze mbele zaidi. Si Watanzania wote wana nguvu ya kwenda kanisani. Si tunajua kuna ambao wanaumwa, kuna ambao wako safarini, kuna ambao wana majukumu ambayo ya kimaisha kila siku. Kwa hiyo Lilian nikamwambia, wewe unapaswa kuwa na kanisa ambalo linahudumia popote mtu alipo. Atakayeweza kuja studio sawa, yule ambaye hawezi apate huduma huko aliko. Kwa hiyo kipindi cha Church on Fire ni kipindi cha kwanza, kama sio Tanzania basi ni Afrika, ambacho kitakuwa na mambo mengi sana. Kwanza sio studio, ni studio ambayo ina mfano kabisa wa kanisa. Wapigaji wa vyombo bendi live watakuwepo wanapiga pale live. Ni studio ambayo anaweza kualika zaidi ya watu 200 300 akawa nao pale ndani. Kwa hiyo wale watu wa kuwaponya live watawaponya live, wale watakaoponya kupitia radio na TV watawaponya kupitia radio na TV. Kwa upande wangu mimi na furaha kubwa sana. Naweza nikaongea mambo mengi sana, lakini mengi nitaongea siku ya ufunguzi. Kakaangu Nape, nakushukuru sana. Nitaomba nikusumbue tena siku ya ufunguzi uwepo. Naamini na mengi ya kuongea siku hiyo kuliko siku ya leo. Niwashukuru sana Mwasha na timu yako. Karibuni sana EFM and TVE. We are ready for you guys. Asante sana.
Hao watu inawezekana mmewasikia lakini hamuwafahamu. Sasa timu nzima ya Church on Fire, hebu karibuni tuone fire angalau hata kidogo kwa leo.
Yes, ndio sisi.
Karibuni sana. Alafu sasa mnamwacha mwanamke anakuja mwenye Masanja vipi tena?
Nilikuwa nimemwachia mzee wangu Hananja mchungaji. Unaelewa mimi hapa? Yes.
Hii ndio timu nzima ya Church on Fire.
Jamani, tupigieni basi makofi, shangwe, tupigieni makofi basi jamani. Namna hiyo
Yaani ukiwaona unaweza ukafikiri ni watu 10,000, kumbe wako watatu.
kabisa.
Na najua mnataka na nyinyi mseme neno, si ndio? Itakuwa bure hivyo Lilian.
Asante kaka Sebo. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tuanze show sasa hivi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is Church on Fire, ladies and gentlemen. Tumekuja kubadilisha ulimwengu. Ni kanisa ambalo halina madhehebu. Dhehebu letu ni moja, ni moyo wa Kristo na upendo wa Kristo. Tunaamini kabisa kwamba Mungu anakwenda kutenda mambo makubwa sana kupitia Church on Fire. Na uzuri ni kwamba tunaye baba yetu. Church on Fire ina mzee wa fire. Sema mzee wa fire.
Mzee wa fire.
Sema mzee wa fire.
Mzee wa fire.
Hebu sema fire ya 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 ya.
Fire ya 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 ya.
Alright, mzee wa fire yuko hapa siku ya leo. Chief, kuna kitu nataka kuongea labda kabla hatujampa mzee wa fire.
Yeah. Nilikuwa nataka kuambia tu sisi wenyewe tuna hamu kuliko hata nyinyi. Kwa hiyo nataka niwaambie tu hii namba hii tatu ni namba ya ukamilifu kibibilia.
Yes.
Kwa watu ambao mmejifunza kwa vitu vyenye, hii ni namba ambayo ina ukamilifu ndani yake. Na moja ya challenge nilikuwa nayo sana ninapofanya kipindi na Lilian ni kama ambavyo nimewaambia, Lilian yeye hata wakati wa kusoma message za watu waliotuma kwenye kipindi Lilian anaweza kuzama hapo na aanze kunena kwa lugha. Na unajua kimambo ya ibada yote mnajua huwezi kumkatisha mtu ananena kwa lugha. Sasa unajaribu kumgusa kwa chini kama tuko kwenye kipindi sio kanisani. Hiyo challenge imekuwa ni ya muda mrefu. Kumbe Bwana anasikia maombi.
Oh.
Akasema hii ngoma sio tu ya kugusana, mkakae kwenye lieneo, alafu watu wakae hapo.
Rekorabas.
Roho wa Bwana akishuka tunashandaraiza live, watu wanafunguliwa live, watu wanaponywa live.
Jekorabas. Rekorabas. Arabo shantara. Yes, Lord.
Are you ready somebody?
Amen.
All right, sasa hiyo ilikuwa namba moja.
Yes, Lord.
Namba mbili, Lilian anapata shida sana kwenye kuongea Kiswahili. Maneno ukimpa maneno 50 utarajie kuna maneno ya Kiingereza mengi katikati. Na mnajua mimi kikawaida, mimi na English tuligombanaga tangu niko kijijini. Kuna namna kulitokea kutokuelewana. Mimi nisipoelewanaga na kitu tunagawana maisha. Kwa hiyo nikajaribu kuiacha kwanza iendelee na mambo yake. Mungu akamleta huyu mtumishi wa Mungu. Yaani yeye maneno ya Kiswahili anayatafuta. Sasa Mungu alivyo mwema zaidi akasema hivi, sasa niwaongezee zawadi nyingine.
Yes.
Tukawa tunatafakari hiyo zawadi ni zawadi gani, mpaka siku ambayo Mungu ametukutanisha na baba yetu ambaye yuko hapa mbele, Mchungaji Hananja.
Yes. Thank you, Jesus. Yes.
Huyu ni mchungaji wa Afrika Mashariki na Kati.
Yes.
Can you imagine yuko ndani ya Church on Fire? Alafu mzee ukimpa mic, tulikuwa wakati tunafanya photoshoot ya hizi picha mnazoziona hapa. Mpiga picha alipata kazi ya ziada ya kupiga picha nyingi kwa sababu mzee kila akiongea anatema madini. Kuna mmoja alikuwa amesimama, mpiga picha akamwambia mzee, sasa nitaka usimame hivi, akasema hivi pale baba kuna vitu vingine vilisemwa pale nisiseme mimi. Naomba tumkaribishe baba yetu aweze kukusalimia. Alafu tutakapokutana pale, na kitu kingine ambacho tuwaambie wa watu ambacho walikuwa wakijui.
Yeah, Chief. Yeah.
Unajua tumefanya kazi kwa muda mrefu, umeelewa, hii ya kutangaza kipindi.
Kabisa. Yeah. Mm.
Lakini tulikuwa tunatangaza, kusema kweli eneo lilikuwa dogo.
Chifu, chifu. Chifu, chifu, Simo. Ah ah. Ah ah.
Yaani hivi Chief, wewe ndio unayakuza.
Ah ah. Niko nyuma ya sema. Ah ah. Ah ah.
Nasema Chief kwamba hivi Neema wako hapa.
Eh eh. Eh.
Neema, ni lini mlikuja wote?
Eh eh. Eh kora.
Mnakujaga nusu eneo. Yaani tunazungumzia yani vitu ambavyo ni fact. Sasa tumepewa gueneo. Hebu sema gueneo. Kwa nini tusimshukuru Mungu katika hili? Baba, karibu sana uwasalimie watu wa Mungu.
Hallelujah. Amen.
Haleluya, haleluya. Itikia kwa nguvu, kila sauti ina mahali pake. Kuna sauti ya sebuleni, kuna sauti ya chumbani. Hata wapiga debe wajaenda koleji yote wana sauti yao maalum, mia mia, utajua huyu mpiga debe tu. Haleluya. Kuna wakati fulani nilienda kuona mgonjwa Dar Group pale hospital kwenye saa 6 mchana, alafu nimebeba Bible na nina kola. Alafu ule mlinzi mlangoni akawa ananizuia saa 6 kule ndani ananipigia simu mgonjwa, njoo niombee bwana, naona maisha yanasonga mbele, naanza kuwa raia wa nchi mbili, raia pacha. Sasa mlinzi ananikataza mlinzi. Alafu mlinzi akaniuliza, we nani? Ananiona nina kola na nina Bible. Nikamwambia mimi daktari. Akasema kwa jeuri yako hutaingia. Nikamwangalia yule mlinzi ni mwanamke, nikaona huyu anataka kuvuruga mpango wangu. Mimi ndani sio maombi tu, kuna hesabu yangu pia. Neno kunizuia pia hesabu yangu ujue. Maana niliingia kule ningepiga fire na hesabu ningepokea. Nikafikiri ndugu yangu Masanja, maana Hananja na Masanja, mwisho njaa, njaa. Hayo nimeshangaa njaa, njaa. Nikafikiri nikamwambia sasa, akaniambia nyinyi ndio mnapiga kelele maombi yenu. Mna makelele nyinyi. Nikamwambia sio mimi. Sasa ndio nyinyi mnapiga makelele, ngoja mpaka saa 10. Nikamwambia saa 10 kuanzia saa 6 hii. Nikamuuliza jina unaitwa nani? Akasema Elizabeth. Nikasema he, kumbe wewe Mkristo. Nikamwambia basi ngoja tulia, wala sitaingia ndani. Yale maombi ya wagonjwa na kuombea wewe. Akasema eh? Aliposema eh, nikajua mwoga kumbe. Nikainua Bible. Ndio akasikia makelele, nikamwambia tulia. Akasema wewe mzee nenda. Nikatembea kama nyani dume. Tap, tap, tap.
Nikapiga flyer na mzigo wangu nikapokea taratibu. Ndio maana sauti ina mahali pake, amen. Huwezi ukasimama mbele kama afande ukasema mbele tembea, atembee mtu. Mpaka hey, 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 unatembea mwenyewe. Huwezi mwizi akakuibia ukasema wewe mwizi nirudishie basi smartphone yangu. Atakuwa mwizi, atakuwa shemeji yako. Haleluya. Leo sio siku ya kuzungumza sana, muda. Time, kila jambo kwa kiasi. Urefu kiasi, ufupi kiasi. Ukiwa mrefu sana ukivaa kaptula kama form nini, kama unaogelea. Ukiwa mfupi ukivaa kaptula kama form 6. Lakini pia uko kiasi. Kuna watu wengine ukimkaribisha kuambia tufungue kipindi kwenye kwaya, anaombea mpaka vita vya Ukraine. Mtu mnaamua kumtazama huyu vipi? Kwa hiyo kwa kiasi. Mheshimiwa Waziri, wewe rafiki yangu, nakupenda sana na vyombo vyako vya habari vimetufikisha mbali. Mimi zamani ilikuwa sijulikani mpaka nje ya nchi, mwaka mmoja tu mpaka nje ya nchi wamenijua. Na siku moja nikaruka na jeti niwatemee mate, utafikiri mvua, kumbe mate yangu. Kwa hiyo hiyo sio mvua, mate ya watu hiyo. Profesa Dokta, mchungaji wangu, ubarikiwe sana. Lakini pia niwashukuru ninyi nyote wapendwa, siwezi kusema mmoja mmoja, wote mna thamani na uwepo wenu una thamani kubwa sana. Hakuna sadaka ngumu duniani kama sadaka ya muda. Lakini pia nikushukuru huyu Anthony, huyu mwanangu wa miaka mingi. Majukumu tu ya maisha ndio mvi zimemtangulia kuliko mimi. Lakini mwanangu huyu nimemfundisha kipaimara miaka mingi sana. Na afi mtu hapa mpaka tuguse 80. Lilian sauti yake sauti ya radi, aliniita Bahari Beach Hotel. Nilipomwangalia kwa mara ya kwanza nikasema wewe utaenda mbali sana wewe. Na nimeambatana na mke wangu dakika chache, anaitwa Dr. Rose, Dr. Rose. Usimuite kama unaimba noti, Dr. Rose. Usimuite kishamba, Rose, Rose, Rose. Nilimwambia hata mke wako kama anaitwa Maria usimwite Maria, mwite Maria. Mumeo Joseph, huyo Joseph, Jose. Mimi naitwa Richard Jackson Hananja au Rich Veronea. Rich Veronea. Mke wangu ananiita Rich, narudi handsome babu muda ule ule. Kwa hiyo tuitane kwa mbwembwe wakati mwingine. Anaandika Suleiman katika Mithali sura ya 16 mstari wa 24. Maneno matamu ni kama sega la asali. Maneno matamu. Hatuoani bila kusema kwanza. Huwezi kupeleka barua bila kuzungumza na mtu. Yanayotuteka ni maneno matamu. Wewe niseme jambo moja dogo sana kubwa, lakini kwa ajili ya huduma hii wapendwa, kwa muda mchache sana. Maana utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Urefu ufupi maonyesho, urefu uumbaji. Mwembamba fahari, unene kupenda. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Nashughulika na vijana wa dawa za kulevya, walangada na ndumu. Najenga sober house Kibaha. Mlezi wa taasisi kama 15, lakini na mgahawa wa mateja, ugali jero, mboga kwenda. Kwa habari ya kitabu niseme, Suleiman anaandika kwenye Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Shida yetu tunapozaliwa, Mungu anawekeza mambo manne. Tukiyatumia hayo mambo manne, roho, kila kitu unachotaka kufanya roho wa Mungu anakuonya. Jambo la pili, akili. Mengine siyamalizii. Akili ya mwanadamu ingetumika kwenye maendeleo, dunia ingekuwa paradiso. Kuwa maskini au kuwa tajiri sio mpango wa Mungu, ni mpango wa kutumia akili. Akili yako unaitumiaje? Usiote ndoto kijana, daka fursa, ona maono. Wanaota ndoto mateja na wazee. Vijana wanaona maono. Usilazimishe kuwa mwanajeshi, mwisho utaishia sungusungu. Daka fursa. Una kila kitu hapa kwenye nchi hii. Leo unaona mlezi wa taasisi kama 15 na nachonga vinyago. Ukija kwangu unakula ndimu, unakula kila kitu shambani. Hapa narudisha miaka nyuma, hafi mtu mapema hapa mpaka tuone mambo makubwa. Mimi mlezi wa taasisi nyingi ya watoto wanaotelekezwa, vituo vya msaada wa kisheria, taasisi ya wazee Tanzania, mimi mlezi. Wakati mwingine najiuliza nalea au nalelewa? Na mwandishi wa kitabu Jifunze juu ya dawa za kulevya. Kila siku napokea vijana wala ndumu na ngada. Muulize mke wangu, wengine tunaishi nao nyumbani waliokataliwa kwao na sober house. Waliniibia pale milioni 2, nikawafuata nikasema nirudisheni hela yangu iliyobaki. Wakanirudishia milioni 1,200,000, nikawaacha wanaendelea. Dhambi haiondoi thamani ya mwanadamu. Thamani ya mwanadamu kama sarafu ya shilingi 500, ikiingia toilet ukiosha iwe 150.
Pale Kigogo waliniibia 800,000, nikawapa zawadi ya 5,000 ya kuniibia, maana wao wana akili zaidi yangu. Na maisha nimewapa dirisha mlango, wakamgonga trafiki, nikakamatwa, nimelipaki, wakafungua vitu vya milioni 4. Maisha yanaendelea. Nimeishi na mmoja wamemkataa kwao, ananuka, anakula kila kitu mpaka mjusi. Alikaa miezi 9 kwangu na mke wangu amepona. Hakuna lisilowezekana. Kama kwa sauti ya Mungu maiti ya Lazaro ilisikia, sauti ya Mungu mwamba Meriba kwenye Kutoka sura 17 ulisikia ukatoa maji. Sauti ya Mungu jua lilisimama wakati wa Yoshua katika Yoshua sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Hakuna tatizo ambayo itaisikia sauti ya Mungu. Apandaye, anayependa maarifa, anayependa mafundisho hupenda maarifa. Maarifa tunayapata kwenye kitabu pia. Maarifa tunayapata kwenye neno la Mungu. Biblia haisemi pokea fedha kwanza, inasema pokea maarifa kuliko dhahabu na fedha, kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 10. Na Mungu anamwambia Timotheo, Paulo anamwambia Timotheo, nitakupa akili katika mambo yote. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Na anazungumza Suleiman kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 18. Heri mtu anaye hekima, heri mtu apataye ufahamu. Biashara yake ina thamani kuliko muuza fedha, ina faida kuliko muuza dhahabu safi. Sisi mimi nimechimba dhahabu Chunya, nimechimba Tanzanite, nimesekesa kwenye vimbotela, nimetoroka kwenda South. Leo najulikana dunia nzima. Kimo changu cha maandamano hiki hiki. Hapa nimesimama na Lilian, utafikiri mjukuu wake. Usiwahi kuolewa ukiwa mwanamume mfupi, ukiolewa na mwanamke mrefu ukitembea kama mjukuu wake. Leo hii unajulikana kila mahali, upande ujana wote uzee. Kijana, hakuna kukata tamaa, subiri uone mkono wa Bwana. Nimeona tangu 2009 anataka kuandika kitabu. Dunia ya leo, shida ya watu sio Mungu hajibu, hawataki kusubiri. Kamuuliza Abrahamu alipotoa fungu la 10 kwa kuhani Melkizedeki katika Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 5, malaika wa Bwana anamkamata Abrahamu anamuonyesha nyota za mbinguni, ndivyo uzao wako utakavyokuwa. Abrahamu angesubiri tungepata Boko Haram na Alishababu, akamparamia Hajiri. Subiri uone mkono wa Bwana. Amen. Bwana atafanya jambo. Anaandika kwenye Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10. Hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu. Subiri Bwana afanye. Amen. Basi nimalizie hapa. Ukuja kwa bahati mbaya alipo kusudi la Mungu. Mithali sura ya 16 mstari wa 4, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam hata wabaya kwa siku ya ubaya. Subiri Mungu akujibu mpendwa. Yapo majibu ya Mungu. Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kutakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu, tuushangilie wokovu wako. Bwana akutimizie matakwa yako yote.
Amen.
Hapana kulia, yupo Mungu anayefuta machozi. Nimalizie Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi alikwisha kupambwa kwa mumewe.
Wow.
Nikaisikia sauti kubwa kutoka kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu iko pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja naye, na Mungu mwenyewe atakuwa pamoja naye, atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo wala kilio, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Naye ashindaye nitampa chemchemu ya maji ya uzima bure katika jina la Yesu.
Weka makofi kama unabarikiwa.
Amen. Wewe umenielewa, mtanielewa tu. Amen. Hakuna hela ya bure, fanya kazi. Hela kutoa ngumu. Ndio maana vijana hataki kupenda hela ndio dhambi. Kupenda hela. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10.
Kila neno na andiko.
Walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani na hatuwezi kutoka na kitu. Ndio maana ukuja na kitu chochote hapa duniani. Usijitabishe kupata utajiri, tulia, Bwana afanye. Amen. Ndio maana Waislamu wanawapenda, ukifa anakukamua uondoke na chips zao.
Sema Church on fire.
Haleluya!
Hey.
Basi ngoja niondoke, natosha wapendwa.
Yes.
Amen.
Hii ndiyo chagere. Wakati wa Dr. Rose anaenda kumpokea. Baby, baby, baby. Habari ndio hiyo. Namuona Mheshimiwa Waziri anasikia raha. Mheshimiwa Waziri anasikia raha. Karibu sana, microphone iko hapa. Ninajua liko jambo moyoni mwako, naenda kushare na watu wa Mungu. Karibu sana, nimefurahi kukuona. Alafu of course simama kwa hapa kwa sababu tuko live, watu waone hadi kiatu kwamba umegonga vitu sio vya nchi hii. Yaani kuna namna kama kamba imefungwa lakini sijui imefungwaje.
Alafu mwandishi wa kitabu ametoka South Africa juzi. Magoldi. Utanitesa wewe kwenye kipindi wewe. Jamani, mtu yote anayejua gold hata kama sio yenyewe ila ikikaa kama yenyewe tuwasiliane. Kwa sababu kuna mateso yanakuja muda sio mrefu. Karibu sana ndugu mwandishi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina mengi ya kuzungumza lakini I'm overwhelmed. Kwa kweli sijui ninaanzia wapi. Ninawapenda sana, ninawapenda kupitiliza. Naomba ujipigie makofi wewe unayependwa na Lilian. Ziko kwaya nyingi sana Tanzania na huwezi kuamini kuna kwaya nyingi sana huko nje zinalalamika kwa nini hujatuita. Lakini choirs mlioko hapa, you guys are my favorite. Naomba makofi kwenu tafadhali. Neema Gospel Choir mpo? Piga kelele wewe.
Yes. Oh yeah.
Uinjilisti Kijitonyama mpo? Naomba makelele tafadhali kwa Yesu. Survivor, nawapenda sana, naomba makofi, makelele makubwa sana kwenu.
Yeah, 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 yeah.
RMS 7 mpo? Mpo? Sijawaona lakini lazima Mheshimiwa Waziri awaone. Naomba msimame tafadhali.
Hawa hawanaga wadada, kwa hiyo kelele zao ni za kiume.
Simameni, simameni. Jamani, hawa ni RMS 7 all the way from Morogoro, wamedrive all the way kuja hapa. Naomba makofi kwao tafadhali.
Yes.
Wako vizuri kabisa. Jamani, ninawapenda sana. Nina mengi sana ya kuzungumza, lakini siku ya leo sio ya kuzungumza. I'm so emotional. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu kuwepo hapa siku ya leo. Ninamshukuru Roho Mtakatifu kwa kuniwezesha kuwepo hapa na kwa kuchagua wewe kuingia katika moyo wangu. You are my darling. I love you with all my heart. Nakupenda sana.
Wow.
Na ndio maana nimekuchagua, ndio maana nilikuandikia personal message ili uweze kufika na kufurahia pamoja na mimi. Nina furaha kukueleza kitu kimoja siku ya leo kwamba Mungu amenipatia partner. Nikiongelea partner siongelei husband, ninaongelea business partner mmoja mkubwa sana, na ninapenda kuchukua fursa hii kumkaribisha kaka yangu Sebo aje akuelezee huyu partner wangu ni nani. Naomba makofi sana kwa kaka Sebo.
Weka makofi mazuri tafadhali wakati boss wetu anakuja pale mbele, anaitwa Sebo.
Yes.
Mambo ni mazuri namna hiyo.
Mwenyezi Mungu anachaguaga partners popote utakapokwenda, yeyote utakayekuwa naye ni Mungu anachagua, na Mungu amenichagulia mtu na dunia inakwenda kubadilika kupitia huyu mtu. Kaka Sebo, karibu.
Asante sana. Mheshimiwa Waziri, waziri wetu, tena huyu ndio waziri anayehusika na sisi. Kwa hiyo akiwa kwenye jengo, ndio maana hata kuja kucheza hapa sijaja. Usije ukacheza vibaya ukamuudhi, kesho ukakutana na mambo sio. Mheshimiwa Nape Nnauye, waziri wetu, karibu sana. Mimi nina furaha kukuona, nina furaha kushare mawili matatu na wewe. Lakini sababu nyingine kwa nini hamjaniona nacheza leo, nimekaa katikati ya neema ya Bwana. Kama mliona kiti nimekaa huku kuzito, kule kuzito, nashindwa hata kusema maneno mawili matatu, hata kuangalia, nisije nikawa naangalia watu wanaambia bana, Yesu haruhusu kitu kama hicho. Kwa hiyo yani nimejikuta naangalia straight, yani naangalia sehemu moja tu. Lakini yote ni mambo mazuri. Kusema ukweli, siku ya leo ni ya furaha kwetu sisi kama familia ya EFM na TVE. Nikupongeze sana Lilian Mwasha kwa hii kazi nzuri. Tunao ugonjwa mkubwa hapa Afrika ya Mashariki, inawezekana hata Afrika nzima, ugonjwa wa kutopenda kusoma vitabu. Huu ugonjwa upo na mama yetu amesema hapa, Mama Lili amesema kwa bahati mbaya hata mwandishi mwenyewe ana huo ugonjwa. Kwa hiyo tukiwa nao wengi wa kuandika vitabu ambao tunawafahamu, unajua sometimes connection zile zitakufanya ubadili tabia yako. Kwa hiyo ukiona mtu aliandika Lilian, aliandika Masanja, inawezekana tukatibu huo ugonjwa kuliko hata kukaa kwenye masemina na warsha na workshop nyingi sana. Kwa mimi
Ni sehemu ya kitabu.
na pia Yaani natamani sana isiwe kwamba sisi ndo tuliweka hii sound, kwa sababu kama tumeiweka hii Jumatatu kutakuwa na kazi kweli. Kwa hiyo Lilian, hongera sana kwa hii kazi nzuri. Mimi ni mpenzi sana wa kusoma vitabu, na kwa bahati mbaya sijaandika, sija publish kitabu hata kimoja, lakini mimi kama wewe nimeandika kitabu. Mungu akipenda mwakani na mimi nita publish kitabu changu. Nilivyoona hii title ya kitabu Darling, na hiyo Darling imeandikwa kwa capital letters, alafu listen ikawekewa exclamation mark. Hii ina maana kubwa, na wasi sana tusome hiki kitabu. Nafikiri humu ndani tutapata kwa nini hiyo darling iliwekwa kwa capital letters. Mimi kuna vitu na vihisihisi, lakini nataka nisome labda kwenye forum nyingine tukiwa tunafanya book review naweza nikasema mengi, lakini sidhani kama ni kimakosa kwamba darling iliwekwa kwa capital letters alafu listen kwa small letters alafu baadaye kule kukawa na exclamation mark. Hiyo ni jambo kubwa. Nafikiri nimekushawishi usome kitabu hiki. Kama sijaweza basi tutakutana kwenye stuli ndefu ni washawishi zaidi. Kwa hiyo hongera sana Lilian. Wakati tumempokea Mheshimiwa Waziri, kwa napiga naye story kidogo, nikamwambia nahisi, yani nahisi hisi vitu vingi mimi. Nahisi katika vituo vyote nchi anavyoviongoza vya redio na TV, nahisi, sina uhakika, kituo pekee chenye department ya utafiti ni EFM na TV hii, nahisi. Lakini yeye ni waziri na kwa sababu ndo anatuongoza, labda baadaye siku nyingine ataniambia bana, nilienda kituo fulani Morogoro. Kwa Dar es Salaam ina uhakika hakuna, labda Morogoro wapi huku nikakuta wana research department. Sasa Mheshimiwa Waziri, huwa department yetu ya utafiti tunawatuma kila kota ya mwaka kwenda kufanya utafiti. Huu utafiti ni kwa ajili ya uendeshaji wa kituo chetu. Tayari wamefanya utafiti kuhusu usikilizaji na uangaliaji wa TV kwa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani kwa kota ya kwanza ya mwaka 2023, maana yake mwezi Januari na mwezi Februari. Moja ya findings zao ni kwamba katika wasikilizaji wa redio na waangaliaji wa TV, katika aina ya mziki wanaopenda kusikiliza, aina zile tatu za juu, mziki wa gospel upo.
Makofi mengi sana tafadhali.
Na katika maudhui wanayoyapenda kuyasikiliza au kuangalia kwa TV, maudhui ya dini yapo kwenye top 3.
Wanainjili, makofi hayo hayatoshi.
Alafu cha kushangaza, kwa mara ya kwanza kuna redio ya dini imeingia kwenye redio 10 bora wanazopenda kuzisikiliza. Na Mheshimiwa Nape, kama nilivyokuambia pale nje, sisi tunatumia huu utafiti kufanya maamuzi ya kitaasisi. Tulivyoona hivyo tukasema sawa, tuna maudhui ya dini na muziki wa gospel tunaupiga, tuna kipindi pia, lakini kwa sababu hao wananchi wanapenda, lazima tuongeze frequency ya hayo maudhui na huo muziki. Ndio maana siku ya leo Lilian Mwasha anakuambia amepata partner. Huyu partner amekuja kwa sababu ya utafiti tulioufanya, tukaona tunahitaji kuengage mtu ambaye anaweza akatuletea maudhui zaidi ya dini na kutuletea muziki zaidi wa dini. Sasa mabibi na mabwana, nawakaribisheni sana. Nimeambiwa kuna jambo limeandaliwa kwenye hii screen. Tuangalie kwanza, alafu sasa tutamjua partner ni nani na mambo yakoje. Unajua mambo ya kidigitali sana, tusiongee sana. Ndugu zangu, hebu wekeni maneno hapo.
Tafadhali macho yote pale tuangalie hicho kitu kinakuja. Church on Fire. Jamani, tupige kwanza makofi ya hiyo kitu.
Church on Fire.
Enzi zile za Bwana wetu Yesu Kristo, tulipewa amri moja kubwa, nayo ni upendo. Mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Ni sisi tena tumekuja kwako kubadilisha mchezo wa imani katika Kristo. Ni sisi tusiyofungwa na dhehebu lolote. Tunaamini kwamba yule anayemwamini Kristo hana tofauti na sisi. Sisi ndiyo upendo wa Kristo. We are the Church on Fire for Christ. Tumekuja kuwasha moto wa imani. Tumekuja kuwasha moto wa upendo. Njoo ungana nasi kuwasha moto wa Kristo ndani ya Church on Fire. Kanisa kubwa lenye moto wa Kristo ndani yake likiongozwa na mtumishi wa Mungu Lilian Mwasha. Pembeni yake akiwa na Bishop Masanja mkandamizaji, wakisaidiwa na baba yao mzee wa fire Mchungaji Richard Hananja. Tukutane ibadani kila Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 5 ndani ya EFM na TVE.
Piga kelele.